Nitahakikisha naisaidia familia yangu kwa hali na mali. Sitomwacha mzima yoyote atakayegusa familia yangu.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Ah, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Wacha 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 wacha. Wanawaambiaga walete. Saumu saumu cheupe wa kijiji.
Nimebaki kama kila ndege lililowachwa na
Habari zenu?
Poa.
mama kwenye kiota chake.
Huku mnatoka wapi na huku mnaenda wapi?
Huku tunatokea kwenye mizunguko yetu na huku tunarudi zetu nyumbani.
Sina msaada, dada
Sijui wewe.
Ah, mimi sieleweki eleweki maana nachokitafuta bado sijakipata.
yangu bado sijafa, kaka yangu bado sijafa, bado sijafa,
Mbona macho yako kama umetoka msibani msibani?
Yaani unawaza msiba tu.
bado sijafa, bado sijafa.
Hujaanza jambo jingine la maana.
Bana, mimi nimewaza msiba kwa sababu kwenye kijiji chetu kuna vitu mazingzongo ambavyo mimi sivielewelewi.
Kosa langu kujituma, kosa langu kufanya ibada, kosa langu kuwa mwema,
Vitu gani?
Nimekutana na Nifa yule shemeji yangu.
kosa langu kuwa mrembo, kosa langu kuwa msikivu, kosa langu kutaka kuolewa, kosa langu kuvutia macho ya watu, kosa langu kuwa mcheshi, kosa langu mimi, dada yangu bado sijafa, nimechukuliwa msukule na wachawi.
Kaniambia kwamba yule ndugu yao yule Komwe, yule beautiful girl, alojifisha juzi juzi hapa, kwamba anawatokea tokea watu. Nyinyi hamjasikia hivi vitu kwamba anawatokea tokea watu? Hamjasikia?
Kila ndege anayevutia, kila mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Kila mti wenye miba hata ndege hawa.
Angel. Angel.
Uiyaga kisu iyaga mke, ukiyaga chane uramyora. Oh, oh, oh. Kujikuna sana unaharibu ya yangu, ndugu zangu, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Anawatokeaje na mtu kashakufa? Au wewe ushavuta bangi wewe?
Pengine.
Wanaziuza wapi ndugu yangu? Mbona nazitafuta, nilitoka huko natafuta bangi, sijui bangi zipo wapi. Yule anawatokea tokea, sio kwamba sijui sawa ndio amekufa, lakini anawatokea. Kwa nini hizi taarifa hamna?
Si taarifa hizi hatuna, na sio kwamba tunaishi hapa kijijini basi taarifa zote tutazipata. Hapana, si taarifa hatuna. Pengine labda huyo kachanganyikiwa na mawazo yake ya ndugu yake, ndio maana kaja kuletea habari hizo wewe. Lakini hapana, inawezekana na wewe pia mfikishaji taarifa, pengine umesikia vibaya huko unakuja kutuambia sisi wanatokewa.
Na inawezekanaje mtu afe afu arudi kutokea tokea watu? Wewe ushawahi kuona wapi?
Angel, vipi mdogo wangu? Vipi?
Dada, huwezi amini, yule mtu nilokusimulia nimemuona.
Angel, wewe utakuwa unazidisha mawazo kumuwaza huyo mtu kila siku. Umuone wapi?
Dada, tatizo lako wewe uniamini. Nimemuona na kaniita mara hizo mara mbili.
Angel, sasa wewe kwamba hawage na kufuatilia najua lote hili, umemkosea nini? Tatizo lako pressure na mawazo, yaani tayari akili yako yote imekaa kwake kumuwaza. Acha kumuwaza bwana.
Dada, kwa kweli hajakutokea, si ndio?
Nakwambia nimemuona na nimeshuhudia kabisa mtu anamalizikia, lakini sijajua ni yeye au sio yeye, kwa sababu sura bado sijaishika. Na kaniita jina langu mara hizo mbili.
Mbona anamalizikia anaenda wapi? Wapi huku unakuangalia au mimi sikuelewi, maana unaangalia tu sielewi. Sikiza mdogo wangu nikwambie kitu. Yaani hebu futa mawazo kuhusu huyo mtu ambaye ulimuona njiani. Hebu tafuta amani kwenye moyo wako. Mambo mengine yote yatakuwa sawa. Lakini ukiwa kila muda unawaza, kila muda unafikiria, kiukweli swala litakusumbua kichwani. Na ukizidi kuliweka moyoni hili swala hadi kwenye ndoto litakusumbua. Utakuwa unahisi kila siku unamuota. Kumbe hamna. Sawa mama. Karibu ndani. Asante, nikajua umeandaa nini? Mwenyewe umenyong'onyea hivyo, umeandaa nini? Sio sielewi. Bado mimi sijaamua. Basi tukaongelee ndani sasa.
Yes.
Be babu, shikamoo.
Marahaba, upo?
Nipo.
Siku hizi mbona umebadilika vipi mama? Unakula nini mwanangu?
Babu bwana. Si unajua tu chapati chapati tu maboga maboga tule na kula kula sana, eh? Tutambi. Ndio maana unaona nimebadilika hivi mimi.
Hongera sana.
Asante babu.
Haya, mimi naelekea ofisini.
Sasa babu, sisi unaona tu tumegutwa tu. Sisi tulikuwa tunakuja nyumbani kwako. Ila kwa vile tumekutana hapa kwenye kanjia, ni bora tu tukasema matatizo yetu hapa hapa, au sio? Babu, hivi majanga yanayotokea hapa kijijini kwetu unayafahamu kweli wewe?
Nayafahamu. Nayafahamu sana.
Sasa babu, kama unayafahamu hayo matatizo, utatusaidiaje ili sisi tukae kwa amani? Maana sisi hatukai kwa amani, hatulali kwa amani. Yaani mimi tena kama ndo mimi ndo naweweseka usiku, nakuwa natamani hata usiku usiingie.
Ni kweli. Mimi matatizo haya nayafanyia kazi mjukuu wangu. Na naamini kabisa yatakwisha, tutaishi kwa amani.
Kwa babu unatuahidi kweli utalishughulikia hili swala?
Nitalishughulikia bila matatizo yote, ila sasa hivi nakaja safari kidogo, nitasafiri.
Nakusikiliza.
Endelea hivyo hivyo, na utaposhindwa utakuwa bega kwa bega na mimi, na nitakuongezea nguvu nyingi zaidi ili uweze kufanya kazi vizuri.
Nadhani unajua siku zote nguvu nazihitaji kutoka kwako, na wewe ndio msaada mkubwa sana kwangu, na ndio maana nimekuja haraka napoona kuna mabadiliko ili uweze kunisaidia.
Na kitu chingine, hakikisha hapa kijijini kote watu heshimu.
Mimi nitalishughulikia. Tumeshakaa na viongozi wenzangu, tushajua nini cha kufanya.
Basi sawa babu, mimi nakuaminia. Wewe unanijua mimi nakuaminia, ndio maana nakupendaga babu yangu.
Nyamisi, kuwa na amani, lala usingizi mjukuu wangu, wajukuu zangu, litakwisha, mtakaa na amani. Huyu rafiki yako.
Wewe ni rafiki yangu, ila unamuona alivyo, ndio Mungu aliamua kumfanya hivi. Wewe hakufai babu huyu. Au na wewe umeshadata, na wewe umeshadata. Atakuja kulishughulikia bwana na wewe.
Sawa, hamna shida.
Kila ambacho tunachokifanya, wewe ndo nguzo yetu na wewe ndo muhimili wetu. Na labda kingine ujue, na kuandalia zawadi iliyonona. Kuna zawadi ya mwanamke mwenye makalio makubwa Yale makalio nitayakata vizuri, nitakuchemshia. Baada ya hapo nitakuandalia na damu iliyolojeka, kisha nitakupatia kwa hiki ambacho unachoendelea kunitendea. Nisikilizeni niwaambie, nimewaita hapa kwa swala moja tu, ni swala la ushirikiano baina yako wewe na huyu mwenzako kwenye kazi ambayo mnaoenda kuifanya. Inahitajika ushirikiano, inatakiwa muwe bega kwa bega, wewe na mwenzio. Unanielewa vizuri?
Sawa mkuu. Kwanza nimefurahi sana kwa kunipa nafasi nyingine. Nitahakikisha safari hii sitakuangusha. Nitashirikiana vizuri na Nyawana.
Safi sana. Kuhusu mwenzio Katompa, Katompa wa Katompa, nitadili naye mwenyewe. Najua nitakachomfanya. Hawezi kugeuka maadili na taratibu tulizompangia za kichawi. Lazima ajibu kwa hili. Vipi, uliweza kufanikisha kufika pale?
Ndiyo mkuu.
Na ulionaje mazingira ya pale?
Mazingira yapo sawa kabisa.
Safi.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Wewe si mwembamba, wewe ni mwili huu na
Nimebaki kama kinda la ndege lililoachwa na mamba kwenye kiota chake, sina
Nakutania bana na wewe usisuse. Sitaki bwana. Nakutania na wewe utaniwe.
Mimi nitarudi kule
msaada.
Ah basi twende twende, mimi nakutania mdogo
uondoke.
Dada yangu bado sijafa, kaka yangu bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
wangu. Ukaja nyoka.
Kosa langu kujituma, kosa langu kufanya ibada, kosa langu kuwa mwema, kosa langu kuwa mrembo, kosa langu kuwa msikivu, kosa langu kutaka kuwepo, kosa langu kuvutia macho ya
Nyoka atoke wapi? Yeye mdogo wangu. Ah, mlima jamani hapana. Dada nao umezidi uvivu. Mlima wenyewe mdogo hivi. Ah, mlima mdogo hapa navyohema. Yaani mdogo wangu mimi ninavyokupenda wewe. Anze nikubebe. Sijui. Acha ujinga bwana, kwaona nitanie.
Dada una huruma, nataka upande kweli.
Tasusa.
kosa langu mimi.
Nitasusa ndarudi kule chini. Shauri yako, hebu tuwe nyumbani.
Ukienda
Sikufuati. Tuwe nyumbani bwana tukapikia ugali, shachoka.
Nimechukuliwa msukule na wachawi, kila ndege anayevutia
Hakikisheni mnafanya jambo lenu kiumakini.
ndio
Hakikisheni mnafanya mambo yenu kwa usiku.
mti wenye miba, hata ndege hawati.
Sasa hizi jamani.
Ah, salama.
Salama.
Asha upo?
Nipo za siku.
Salama.
Sawa, salimia nyumbani.
Sawa, salimia na wewe.
Haya, poa, bye.
Haya.
Haya, poa.
Uiyaga jiso iyagabuke, ukiyaga chane uramyora. Oh. Anayejikuna jicho anajikuna taratibu,
Mnafahamiana na huyu mtu?
Ndiyo, ni jirani yangu.
ukijikuna sana unaharibu.
Sasa kuweni makini na hawa watu.
Dada yangu, ndugu zangu, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.
Mara nyingi hawa marafiki ndo wanafiki wakubwa. Mnajua kabisa mambo ya kichawi ni ya siri, ni siri kubwa. Hakuna yeyote anayeweza kujua taratibu na kanuni za kichawi tunafanya fanya. Mnanielewa?
Tumekuelewa mkuu.
Safi.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Nimebaki kama kinda la ndege lililoachwa na mama kwenye kiota chake, sina msaada. Dada yangu bado sijafa, kaka yangu bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Kosa langu kujituma, kosa langu kufanya ibada, kosa langu kuwa mwema, kosa langu kuwa mrembo, kosa langu kuwa msikivu, kosa langu kutaka kuolewa, kosa langu kuvutia macho ya watu, kosa langu kuwa mcheshi, kosa langu mimi.